Ngele kwa taarifa hiyo ya kusikitisha. Rais wa Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii CSSC ametahadharisha hatari ya huduma za afya kugeuzwa biashara pamoja na kukosekana kwa mifumo rasmi ya kuwatambua maskini na wale wanaoishi katika mazingira magumu kunakochangia kundi hilo kupokwa haki na baadhi ya watu wenye kutanguliza maslahi yao binafsi. Tahadhari hiyo imetolewa kwa niaba ya Rais wa CSSC na Askofu Dr. Alex Malasusa katika mkutano wa wadau wa masuala ya afya wa hapa nchini na kutoka katika jiji la Hamburg, Ujerumani, kujadili namna ya kuwafikishia huduma za afya kwa maskini na walio pembezoni.
Ili tupunguze, kila mmoja atajiita maskini, kwa sababu hatuna mfumo wote unaombainisha huyu maskini, huyu ana uwezo. Kila mtu pale ambapo kuna namna, kuna fursa ya kupata bure, kila mtu angetaka kupata bure. Kwa hiyo madiwani mko hapa kwa niaba ya wanasiasa, tungetamani basi ule mpango wa vitambulisho vikamilike, lakini ambavyo vitatuonyesha hata hali yetu ya kiuchumi, kila mtu mmoja, sababu hatuwezi tukamtambua maskini kama kwa kumuulizia au kwa kumwangalia kwa nje.
Naomba wadau hasa serikali za mitaa waone namna ya kuwawezesha watu wenye kipato cha chini na watu wanaoishi kwenye mazingira magumu kuweza kuwa wanachama wa bima ya afya. Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii, yani CSSC na wadau wengine mshiriki kikamilifu katika kuwawezesha watu kwa kutoa maoni au mawazo na namna bora ya kuwezesha ya uendeshaji wa bima ya afya ili kuweza kutoa huduma bora zaidi.
Wadau waliokutana wamefikia maazimio kadhaa ikiwemo kuangalia uwepo wa mifumo sahihi ya matumizi ya kadi za bima za afya kwa watu walio pembezoni na wale wenye kipato duni.
Yetu ya siku mbili yaliyoanza jana tarehe 22 na kumalizika leo tarehe 23 yamefikia kikomo na kufanya maamuzi matatu makubwa. Moja ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali kuona kwamba sheria ile inayohusu bima ya afya kwa wote inapitishwa na inapitishwa kwa ubora wake.
Lakini vile vile wachache wamekuwa ndio mabwana katika hivi vyama vya ushirika. Naamini ukiwa na watu wachache wakiwa mabwana, ukiwa na chama ambacho hakina hesabu, hatuwezi kupata msaada wowote au mkopo kutoka kwa benki yoyote katika zilizo hapa. Lakini nikiwaona wote mna nia ya kutoka mlipo,